Mwaka 2024 umekuwa mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe kama mwanamuziki, kama mfanyabiashara, amefanya vizuri sana mwaka huu, lakini naamini kwamba 2025 huenda akafanya vizuri zaidi na michongo mingi kamwijia. Kwa mfano, kuna huyu jamaa anaitwa Olamide Baron, ni mmiliki wa kampuni inaitwa Baron Inc Events ambao huandaa matukio na tour sehemu mbalimbali, ni Mnigeria. Sasa alikuja Tanzania wiki kama moja iliyopita. Hii hapa ndio picha ya kwanza ambapo alifika katika studio za Wasafi, akawa ameandika "Just hold on, we are going home", akielezea mipango yake ilivyo, lakini akaja kuweka hii hapa video siku hizo 6 zilizopita akiandika "Deal secured and signed 2025, go hard, we roll the dice, put it all in diamond. It's Diamond Platnumz season, baby." Akataga hapa Baron Inc Events and Showtime Promotions baada ya kuwa amesaini mkataba huo. Then akaja kuweka hii hapa picha nyingine ambayo ni siku 5 zilizopita akiandika "Delivered" na kumtag Diamond hapa. Na kisha sasa jana, hii hapa ndo picha ambayo imewekwa pia kwenye page kubwa sana ya Nigeria ya Tunde Ednut, ambapo aliandika "Omo 2025 go hot o Diamond just signed a multi-million dollars promotion deal with Showtime Promotions and Olamide Baron. With this deal, I hear say Diamond Platnumz will be on tour with Showtime Promotions and Baron Inc in 2025." Kwamba Diamond Platnumz amesign mkataba wa mamilioni ya dola na kampuni hii hapa ya Showtime Promotions na Olamide, na katika hii hapa deal ni kwamba atafanya tour na hii kampuni mwaka 2025. Kwa hiyo tutegemee kuona Diamond akifanya ziara katika sehemu mbalimbali duniani, na ambayo itakuwa ni deal kubwa kabisa ya mamilioni ya dola. Sasa hawa jamaa nimewaangalia ni wakubwa sana kikweli, wamekuwa wakiorganize show za ama tour za wasanii wakubwa wa nchini Nigeria katika maeneo mbalimbali Ulaya, Marekani na kwingine. Kwa mfano kama Kizz Daniel amekuwa akifanya naye sana kazi, mtu kama huyu Shallipopi, wasanii mbalimbali. Kwa mfano hii hapa ni tour ya Portsmouth ambayo imekuwa organized na wao Baron. Alafu kuna ya Bella Shmurda pia yeye ya Manchester akafanya yeye mwenyewe Baron, pamoja na tour za wasanii wengi sana huko Nigeria, akifanya zaidi huko UK. Kwa mfano hii hapa pia Tekno akifanyia huko huko London Indigo. So inaonesha kabisa kwamba kwa usimamizi wa hawa jamaa ambao ni wabobezi katika uandaaji wa tour nchini Uingereza zaidi, basi bila shaka Diamond Platnumz tunaweza tukaona akijaza venues na arenas kadhaa mwakani 2025, na kama ambavyo amesema yeye mwenyewe amesign multi-million dollars deal na hawa jamaa. All the best kwa Diamond Platnumz. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.